Polisi wanamtafuta dereva wa matatu moja ambayo ilipata ajali iliyosababisha kifo cha mtu mmoja huku wengine wawili wakijeruhiwa vibaya na kukimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Nyeri. Ajali hiyo ilitokea katika eneo la Jua Kali huko Tetu, Kaunti ya Nyeri. Kulingana na afisa wa trafiki Elizabeth Vivi, dereva wa matatu hiyo ambaye alitoweka alikuwa mlevi wakati wa ajali. Matatu hiyo ilikuwa ikisafirisha kundi la vijana walikuwa wakizuru maporomoko ya maji ya Zeina eneo hilo. Awali matatu hiyo ilikuwa imenaswa kwenye video kwenye barabara kuu ya Thika ikiendeshwa vibaya.
Na kulikuwa na mvua mingi sana, walikuwa wamenyeshewa sana sana sana. Saa ile walikuwa wakitoka huko, na hiyo basi ilikuwa na speed sana, akichukua kona ndio basi ilianguka.
Na hizi gari huwa zinakuja hapa.
Hiyo gari zinakujaga saa yote, saa yote.
We are suspecting issues of drunk driving and speeding, because the area that the accident occurred is a very hilly area. So if he was drunk, there is no way he could be able to manage that vehicle. That's why it veered off the road and overrolled, leaving several injuries to our citizens.